Nina wasalimu wapenzi watazamaji wa kituo cha Kenyan Media, hamjambo? Ni matumaini yangu kwamba mupo salama. Nimeiba dakika chache hivi ili tuweze kuzungumza, kwa sababu ninajua kwamba leo ni siku ya Jumapili, wengine mnaenda kanisani, wengine tunaenda shughuli, lakini niruhusu nichukue dakika chache ili tuweze kuzungumza hili. Kuna mambo ambayo yameanza kutokea baada ya Raila Odinga, kiongozi wa Azimio la Umoja wa Kenya pamoja na chama cha ODM kupoteza kiti cha African Union, mahala ambapo yule mgombea kutoka Djibouti aliweza kushinda. Mashabiki zake Raila Odinga wamemkaribisha, wanamwambia baba, uko na mahala ambapo panaitwa nyumbani. Baba, tunakuhitaji. Baba, wewe ndiye tunahitaji kuelekea mbele. Na hii sio habari ama nahisi sio habari nzuri kwake Rais William Samoei Arap Ruto. Nikurejeshe nyuma kidogo. 2023, kipindi ambapo Raila Odinga alianzisha maandamano hapa nchini ya kutaka gharama ya maisha iweze kupungua, ya kutaka vijana waweze kupewa kazi, maandamano ya kutaka servers ziweze kufunguliwa. William Ruto alipoweza kuona kwamba mambo yamekaa magumu na Raila Odinga atataka servers ziweze kufunguliwa, because up to the last minute during the 2022 general election counting, Raila Odinga alikuwa ameibuka mshindi. Anashangaa ni jinsi gani ambavyo ushindi wake uliweza kutoweka. Kwa hivyo basi akaagiza servers ziweze kufunguliwa. William Ruto akataka aweze kudivert akili yake Raila Odinga, akamuita kwenye mazungumzo ya dialogue, akamwambia kwamba njoo tuketi hapa tuzungumze, tuweze kuingia kwenye mazungumzo ya dialogue, tujadili zile issues ambazo mnataka, tufungue servers, tupunguze gharama ya maisha pamoja na mambo mengine. Katika majibu ambayo yaliweza kutoka katika yale mazungumzo ya dialogue, walielewana kwamba afisi ya opposition leader iweze kuundwa, mahala ambapo opposition leader Raila Odinga angepewa afisi, apewe msaidizi wake, apewe wafanyakazi ambao wanafanya kazi katika afisi ya opposition leader. Kila mwaka budget ya opposition leader inawekwa kando. Hata kipindi ambapo opposition leader tastaafu, atakuwa anapata kiinua mgongo, retirement benefit, kama mtu ambaye alikuwa kazi ya serikali. Because as we speak even now, Raila Odinga is getting retirement benefit from being the prime minister, the former prime minister. All of a sudden, kipindi ambapo hayo yanaendelea kuzungumziwa, wapenzi watazamaji, kwamba waweze kuunda afisi opposition leader, kanafasi kakaweza kutokea ka African Union. Na William Ruto kwa sababu alikuwa anataka kucontain, kumaliza Raila Odinga kutoka kwa siasa za Kenya, because the threat William Ruto is facing is Raila Odinga, or the threat that William Ruto was facing was Raila Odinga, akaamua kwamba aweze kumchukua Raila Odinga katika ile nafasi ili Raila Odinga aweze kumuondokea kutoka kwa siasa za taifa letu la Kenya. Now that Raila Odinga ameweza kupoteza hicho kiti cha African Union ambapo Rais William Ruto alikuwa anataka kuweza kumpeleka Raila, ndiposa Raila akue pale amuondolee jam kutoka kwa kampeni za taifa letu la Kenya. William Ruto has some choices to give Raila Odinga a job or Raila Odinga to launch a bombshell of 2027. And because Raila Odinga sasa hivi miaka yake imekwisha songa songa, Raila atataka kuweza kumuunga mtu mkono.
Ama sometimes unajua Raila yuko kwenye biashara, anaweza akagombea kiti cha urais. Kuna wale ambao hawajawahi fanya maendeleo lakini wako ndani ya chama cha ODM. Kuna wale ambao hawajui kuzungumza na wananchi lakini wako ndani ya chama cha ODM. Watataka Raila Odinga aweze kuwapigia kampeni washinde viti mbalimbali. So nikiweza kuangalia yale ambayo mtu ambaye anaitwa David Ole Sankok aliweza kuyasema hapo jana, they can create a position of the prime minister or find a formula for Raila Odinga to be nominated into parliament to take over as majority leader or speaker or face tsunami. So kulingana na taarifa ambazo ninaambiwa, reliable sources ambazo nimeweza kuambiwa, William Ruto needs Raila Odinga. William Ruto needs Raila Odinga more than Raila needs William Ruto. Why is William Ruto needing Raila Odinga? For William Ruto to get support for re-election 2027, William Ruto needs Raila Odinga because ameweza kupoteza uungwaji kutoka Mount Kenya. William Ruto atataka Nyanza na Western na Coast ili kuweza kumsawasishia kitu ambacho kinaitwa support. And I don't see any chance ya Raila Odinga kuondoka ndani ya serikali. Kitu ambacho Raila Odinga atakifanya sasa hivi ni kuendelea kuongeza mahitaji kwenye meza ya William Ruto. Atakao namwambia kama ni serikali tunataka nusu, kama ni uteuzi tunataka nusu, pamoja na mambo mengine. So as we speak, the reliable sources I'm having on my table zinasema kwamba William Ruto is contemplating of keeping Raila Odinga busy so that he can get his support from Nyanza. How is he going to keep Raila Odinga busy? Number one, he can either create an opposition leader office whereby Raila Odinga will be getting something small at the end of the month, whereby Raila Odinga will be having his budget for his office. Or he can nominate Raila Odinga to the government, or he can sign a deal with Raila Odinga. Maybe aweza kumpea pesa ampigie kampeni William Ruto ashinde kiti cha urais 2027. Those are the reliable sources. Those are the deals that William Ruto is now trying to do, because mnamo siku ya Jumamosi baada ya Raila Odinga kupoteza, Jumamosi usiku tuliambiwa kwamba Raila Odinga, William Ruto pamoja na viongozi wa ODM na wale wote ambao walikuwa wamesindikiza Raila Odinga kuelekea AU waliweza kufanya mkutano ndani ya hoteli fulani upande wa Ethiopia. Na hayo ndio walikuwa wanazungumza jinsi ambavyo ODM itaendelea kusalia ndani ya serikali. So William Ruto has choices to remain with Raila Odinga or to leave Raila Odinga and Raila Odinga to launch a bombshell. See you in the next video. God bless you. Asanteni sana.